Suala la watu maarufu, wasanii na waigizaji na watu maarufu kule Tanzania kuweza kuingia kwenye siasa limeanza kushika kasi sana, na nadhani kwamba miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kuweza kuchukua nafasi hizi hapa ni pamoja na Joseph Mbilinyi maarufu kama Mr. Tuo Masugu ambaye alishaikuwa mbunge wa Mbeya, sijui ni Mbeya mjini, lakini pia tumekuwepo na Professor J ambaye pia alishaikuwa mbunge wa Mikumi. Sasa hivi pia tuna watu kama vile Mwana FA ambaye sasa hivi ni mbunge wa kule Tanga sehemu fulani, sijui kama ni Tanga mjini whatever. Yeah. Sasa ni vitu ambavyo vimeanza kuzoeleka sasa hivi. Bana, Harmonize mwenyewe ametangaza juzi kati kwamba yuko tayari kabisa kwenda kugombania ubunge wa Tandahimba. Ambaye ndio jimbo lake ambalo anatokea. Tunamjua Kingwendu, mmoja kati ya wachekeshaji maarufu sana kutoka Tanzania, mwenyewe pia alishawahi kugombeanga ubunge kipindi fulani japokuwa hakufanikiwa kuupata. Sasa nataka nikupe orodha ya baadhi ya watu maarufu kutoka Tanzania ambao wametangaza nia yao ya kutaka kugombea ubunge na vyeo tofauti tofauti katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kule Tanzania. Sasa miongoni mwa watu hao bwana, of course tunamjua kuhusiana na Harmonize ambaye alisema kwamba atakwenda kuchukua fomu, lakini japo hajachukua fomu mpaka muda huu hapa, lakini alikuwa ametangaza kwamba atakwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kuweza kugombea ubunge chini ya ama kwenye tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, si ndio? Sasa nimepita leo kupitia mitandao, kurasa wa Instagram, nimekutana baadhi ya picha ya watu maarufu kutoka Tanzania ambao wapo kwenye industry ya burudani ambao wameamua kuchukua fomu zao. Moja ni Mkojani bana, Abdalla Nzunda ndio majina yake halisi, lakini mmoja kati ya waigizaji wa muda mrefu sana, ni mchekeshaji kutoka Tanzania. Sasa Mkojani bana, niliona Instagram ya kwake akawa ameandika kwamba ndugu Abdallah Mohamed Nzunda maarufu kama Mkojani, ubunge jimbo la Temeke, fukuza majizimu, chama tuna watu. Ehe. Sasa bana, Mkojani naye anakwenda kugombea ubunge katika jimbo la Temeke mwaka 2025. We have to wait and see kama atafanikiwa. Lakini pia mwigizaji na DJ maarufu ambaye anajulikana kama Romeo George maarufu kama RJ the DJ Romy Jones bana amejiunga rasmi katika mbio za kuwania ubunge katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka 2025 hapa nchini Tanzania kuchukua fomu ya kugombea jimbo la Mbagala kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Yeye bana ameamua kujitosa kwenda kugombea ubunge katika eneo bunge la Mbagala. Romy Jones anataka kuwa mbunge wa Mbagala. Let's wait and see bana kama na mwenyewe atafanikiwa katika hili. Bana, kutoka kwenye kuisemea jamii kupitia utangazaji, kusemea wenye mahitaji na kuguza maisha yao kupitia taasisi yake sasa ya Dadahood. Sasa Mkuwe Abdul Isale, huyu ni maarufu kama Mami Baby TZ, ameonyesha nia yake ya kutamani sana kuwasemea wanawake wa mkoa wa Tabora. Sasa yeye amechukua fomu bana, na kuomba ridhaa ya ubunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora. Sasa yeye kakimbilia kule Tabora. Twenzetu kwa Nurdini Bilal Ali Juma maarufu kama Shetta ambaye amechukua fomu kutia nia ya kugombea udiwani. Sasa huyu hajagombea ubunge, huyu ameenda chini kidogo kugombea udiwani katika kata ya Mchikichini bana, ile iko kule Ilala jijini Dar es Salaam. Hapo bana Shetta unamwona anakabidhiwa fomu na mkurugenzi wa uchaguzi CCM kata ya Mchikichini Bi Helen Madanganya. Sasa let's wait and see kama na mwenyewe pia kwa upande wake atafanikiwa katika hilo. Ehe, sasa wasofa nadhani kwamba Shetta kwa upande wake ameamua hataki cha ubunge wala nini, kwake yeye anahisi kabisa kwamba udiwani unamtosha. Lakini pia mtoto hayati John Pombe Magufuli, Jessica Magufuli pia na mwenyewe amepokea fomu, lakini sina uhakika fomu hii amepokea kugombea ama kugombania kiti kipi. Ehe, lakini kusofa kwa wale ambao najua ama kwa wale ambao ni maarufu, nimekutajia kuhusu Mami Baby ambaye amechukua fomu, Shetta kashachukua fomu yake, Mkojani bin Darwish Tarabushi Kifaru pia shachukua fomu yake. Tunajua kuhusiana na Jessica Magufuli, RJ the DJ, Romy Jones pia kajichukulia fomu yake kwa ajili ya kwenda kugombania ubunge wa Mbagala. Sasa let's wait bana, huu uchaguzi ni kama utakuwa na mambo mengi. Sijui kama Mwana FA pia anataka kurudi kuwa mbunge wa Tanga mjini, I don't know about that, sina uhakika, lakini tunazidi kujionea mengi. Wacha tuone kama na Harmonize mwenyewe pia atachukua fomu yake kwa ajili ya kuweza kugombania ubunge. Ila so far so good. Hawa ndio wasanii ama baadhi ya watu maarufu kutoka Tanzania ambao wameonyesha nia yao kuweza kugombea viti tofauti tofauti katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Utampa nani kura kati yao bwana?